Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunakuwa tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sport Club, mnyama bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano. Pia unafahamu kwamba Simba ndio mwakilishi pekee kwenye mashindano ya kimataifa akiweza kupeperusha bendera vyema kwenye kombe la shirikisho, ambako huko sasa hivi yeye anaongoza kundi lake baada ya kuweza kupata sare na USGN kwenye mchezo wa kombe hilo ambao ulipigwa kule nchini Niger. Sasa unaambiwa Simba wamepata kifaa kingine mahiri kweli kweli ambacho kinatarajia kuweza kutua ndani ya Unyamani kule, nazungumzia Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa baada ya mchezo wa hatua ya makundi ya CAF Confederation Cup kati ya wenyeji USGN FC dhidi ya mabingwa wa Tanzania Simba Sport Club, mchezo uliomalizika kwa sare ya goli moja kwa kila timu. Winga kutoka USGN amekuwa gumzo baada ya kuonesha makeke na kuichachafya safu ya ulinzi ya Simba. Winga ADEBAYOR sasa anahusishwa kuweza kujiunga na klabu ya Simba. Unaambiwa tuitazame timu ya Simba upande kwa mawinga waliopo sasa. Kibu, kuna Banda, pia kuna Sako, kuna Muhilu, Dilunga, Jimson Mwanuke. Na kuhusu hatima ya Bernard Morrison, mazungumzo yanaendelea kuweza kumrejesha Luis ili kuchukua nafasi yake. Unaona bana? Sasa unaambiwa kwamba binafsi mimi binafsi naamini Luis Miquissone ni zaidi ya ADEBAYOR na zaidi sana. Timu ya Simba inapaswa kuweza kuwaamini vijana waliopo na kuwapa nafasi ya kucheza mara kwa mara ili waendelee kuweza kujenga confidence na kuishi kwenye falsafa ya mabingwa watetezi wa Tanzania. Kwa kufanya hivyo watakuja kuishukuru baadaye kuliko kusajili wachezaji wanaotamba na baadhi ya matukio. Unaona bana? Kwa hiyo Simba ni kama vile sasa hivi wameweza kuona ule mkito ambao ameweza kufanya ADEBAYOR, basi unaambiwa kwamba wao wameweza kulizia kuweza kujiunga kwa ADEBAYOR. Na unaambiwa kwamba huu unazungumzia ni ADEBAYOR mwenyewe ameweza kufunguka, akasema kwamba ilikuwa ni mechi ngumu sana alipokutana na Simba, na kusema kwamba Simba ni timu kubwa sana kwa sasa Afrika na wachezaji wengi wangetamani kuichezea, na hata yeye binafsi amesema kwamba ikitokea fursa kuweza kuichezea ADEBAYOR yuko tayari. Lakini mwenyekiti wa bodi ya Simba ameweza kuzungumza kusema kwamba huyu Victorien ADEBAYOR ni mchezaji mzuri sana. Niliongea na rais wa klabu ya USGN akaniambia yuko hapa kwa mkopo akitokea Denmark. Huyu si mchezaji wa kurudi Denmark, anatakiwa kucheza Simba. Unaona bana, aliongea huyu ni rais wa huyu nazungumzia mwenyekiti wa bodi ya Simba Bwana Salim Abdalla Freigen, akasema kwamba Simba Sport Club ni timu kubwa barani Afrika, kwa nini isiwezekane kwa ADEBAYOR kuweza kucheza ndani ya kikosi cha Simba? Kwa hiyo wako wanaangalia mkataba wake uko vipi ili waweze kumalizana na dili hili, huku Simba wakiweza kutamani kuweza kuliona hilo jambo likiweza kutokea mapema. Na ADEBAYOR pia ameweza kufunguka na kusema kwamba yuko tayari kuweza kujiunga na miamba hiyo kutoka Tanzania, Simba Sport Club, ambao sasa hivi wanashiriki mashindano hayo ya kombe la shirikisho.
Wakiongoza kundi lao kwa jumla ya pointi 4. Unaona bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani usajili huu wa Adebayor Simba wanatakiwa waweze kukaa kutulia ama wanapaswa tu kuweza kuweka saini kwa mchezaji huyu kuliko kumtilia mashaka?